Kazi yangu nilionayo kubwa, cha kwanza ni kuwakilisha wananchi, lakini cha pili kwenda kuwasemea maeneo mbalimbali, lakini kingine, majukumu mengine ni kwenda kuishauri na kuisimamia halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga mjini kwa ajili ya mapato tunayopata ili yaweze kurudisha ritani kwa wananchi wetu tupate maendeleo, na kusemea changamoto zilizopo kwenye kata, kushirikiana na wenzangu waliopo waliopewa mamlaka hayo. Lakini si kama usipojipendekeza ama usipopiga magoti huwezi kupata maendeleo. Maendeleo yatakuja, ni haki yetu, ni lazima tuletewe na ni lazima tuyadai. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana ndugu zangu, na kwa ushirikiano wa kutosha ili tuweze kujenga kata yetu. Na nimesema ili maendeleo ya Msua yataletwa na wanamsua wenyewe, wala siwadanganye mtu kwamba atakuja mjomba kutoka Kizwite, atakuja mjomba kutoka Dar es Salaam kutuletea maendeleo sisi wanamsua. Ni lazima tushikamane, lazima tushirikiane ili tuweze kuwa sauti ya kutafuta maendeleo kwa maslahi ya sisi wakazi wa kata ya Msua. Ndugu zangu, baada ya kusema, nawashukuru sana wazee wangu, nawashukuru sana nyinyi wote. Mwenyezi Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Nina imani Mwenyezi Mungu akinibariki, mwaka mmoja uliobaki na nusu tutakuwa pamoja. Wakati ujao ni maamuzi yenu, mkiamua sasa mnipe mimi au mpe mwingine, sisi sote tunajenga nyumba moja, hatuna sababu ya kugombania fito. Baada ya kusema hayo, nawapenda sana na nitaendelea kuwapenda sana, na washukuru kwa upendo wenu. Asanteni sana. Endeleeni tena.
Wa kata ya Msua. Ni hotuba ambayo imesheheni mambo mengi, lakini ni hotuba ambayo inaonyesha kwa namna gani ambavyo unapambana kuhakikisha kwamba unaleta maendeleo kata ya Msua. Kwa upande huo mimi nakushukuru, ni hotuba nzuri na ninaamini wananchi hao wamekusikia. Lakini Mheshimiwa Diwani, kwa dakika hata 5 kwa ridhaa yako, hawa wananchi wanaweza kuwa wana maswali mawili matatu. Basi kwa ridhaa yako naomba sasa tuwape nafasi. Ndugu zangu, tumesikiliza. Una changamoto yoyote katika maeneo aliyoyazungumza, naomba sasa unyoshe mkono basi uweze kuuliza. Una swali, una ushauri, una maoni, jambo lolote, ni nafasi yenu sasa wananchi. Naomba tutoe nafasi kwa awamu ya kwanza hata kwa watu watano. Naomba karibuni sana.